Alhamdulillah, nimekusha tua katika jiji hili la Bujumbura kwa ajili ya da'wa kwanza, lakini pia kwa ajili ya kusimamia zoezi hili la ndoa 100 chini ya usimamizi wa mufti wetu wa Burundi na kamati yake kwa ujumla. Kwa hiyo niwaambie tu Waislamu wa Burundi kwamba ilikuwa ni ahadi na alhamdulillah ahadi hiyo sasa imeshatimia na ndoa 100 tunatarajia kuzifunga tarehe 13 mwezi huu wa 7 mwaka huu 2025.
Shekhe, nikwambie kwamba saa 3 yupo mwanamama alinijia kunaambia shekhe, anaweza kuja shekhe wetu situfahamishi. Nikamwambia mama nisamehe shekhe, Hauamini ile bango unaloliona ni huyo mama alikuja saa 3 ndo kakusanya kosta nzima, na laiti kama tungelitoa taarifa shekhe hapa pangelikuwa padogo.
Allah. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Mimi binafsi nitakuwa shahidi wa mashuhudi siku ya Kiyama, na nimekuombeni kwamba mimi kanzu yake na yake tutashona, tutaingia naye peponi inshallah, tena katika Firdausi nuzula. Sijapata kumuona Shekhe Nuruddin Kishki hata siku moja katika maisha yangu kwenye tabia mbovu. Siku zote ni mcha Mungu. Hilo ni la kwanza. Tukubali tusikubali, hata nikikataa nijitungike kwenye mti, basi mimi niende. Halafu Shekhe Nuruddin Kishki, mimi kama ningekuwa na uwezo tungemwita sasa profesa wa madawa Afrika Mashariki, lakini uwezo huo sina. Sheikh Zuberi, kama mnaweza mkaniita nifanye hivyo, mi naweza nikamtangaza rasmi kwamba ndiye profesa, lakini wallahi huyu ni fahari ya Afrika, ni fahari ya Afrika Mashariki, ni fahari ya Tanzania, mwenye kuonyesha adabu na nidhamu kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania, nidhamu na adabu kubwa sana kwa nchi za Afrika Mashariki. Si kipenzi wa Waislamu wa Burundi tu, hapana. Mimi nimetembea Mombasa huko, nimekwenda Eritrea, nimekwenda Jibuti, la ajabu nimekwenda mpaka Minnesota, bado nasikia jina lake. Minnesota mnapajua nyie? Marekani, kumbe bwana amekusha ingia pale.